Kutofautiana na rafiki yangu. Kitu moja nataka kuambia hapa, sio kabila ndio itatoa Ruto, Wakenya ndio watatoa Ruto. Kura ndio itatoa Ruto, na Wakenya wako dissatisfied na venye Ruto anaongoza nchi. Kwa hivyo tuache kura ya ukabila, tuache siasa ya ukabila. Hizi hesabu munapiga hapa yote haita make sense. Nafikiria in 2002 hakuna kabla hata wakati Raila alikuwa anaungana na Moi, hakuna mwenye alijua Kibaki atakuwa president. So mimi nataka kuambia kitu moja. The country is in a wrong path. Tuache siasa ya ukabila, tutafute wenye tunaweza kuokoa hii nchi. Tuache siasa ya ukabila. Hii hesabu tunapiga hapa, sijui Western, sijui wa Kikuyu, sijui Wakamba, sijui nani, haitaokoa Kenya, na tuko mahali pabaya. Kenya inaharibika juu ya uongozi mbaya na ufisadi, na lazima tutafute mwenye anaweza kufanya nini kuokoa Kenya. Kwa hivyo mimi natofautiana na saa zingine na mada ya kama hizi tunafanya hapa ya ukabila. Hatuwezi piga siasa saa zote ati oh, Mount Kenya wako na kura, sijui Western wako na kura, sijui Nyanza. Tuungane sisi wenyewe tujue venye tunaweza okoa hii nchi yetu, na tukae chini tuangalie ni nani. Sio lazima awe Kalonzo ama tuangalie kabila gani linaongoza. Tuko na makabila zimeongoza mingi hadi saa hii. Wewe jiulize, hizo kabila zimeongoza, Kenya imesaidika na nini? Hata Ruto akirudi akae hapo, itasaidia Kenya na njia gani? Lazima tukae chini tuangalie venye tunaweza kuokoa hii nchi. Tuache hizi mahesabu za ukabila tunapiga hapa, hakuna mahali itatupeleka hata mara moja. Hiyo ndio maoni mimi naweza kuwaambia.
Asante sana.